Utunzaji wa siri za chama. Sasa nianzie kwanza pale penye usaliti. Ukijaribu kuangalia, Mheshimiwa Lissu ni mjumbe wa kamati kuu, ni makamu mwenyekiti wa hiki chama mpaka sasa hivi, lakini amekuwa mwanasheria mkuu wa chama chetu muda mrefu, na ni kiongozi ambaye ningetegemea mimi kwa level yangu ya chini kama mwenyekiti wa mkoa asingekuwa anayafanya haya anayofanya kwa kuvunja katiba. Aidha, ninajiuliza ni kweli kwamba Mheshimiwa Lissu anakipenda hiki chama au labda amesahau kanuni za katiba hii au nini? Kwa mfano inasema hivi kwenye maadili ya chama, niende kwenye kipengele cha 3, inasema kutoa siri za chama.
Tueleze kwanza, matokeo haya umeyapokeaje na unamwambiaje Mungure ambaye alisema wana Arusha mtaki Lissu na Lissu karudi? Tunamuongelea Mungure kwa sababu ni mwenyekiti wa mkoa. Sasa mwenyekiti wa mkoa tunamjadili kwa sababu ngoma mwanachama wa kawaida tusingejadili. Anapaswa kufanya nini ili muendelee kuwa pamoja?
Mungure anapaswa kuwajibika kisiasa na ana wajibu wa kuwajibika kwa sababu huwezi ukatoa kauli ya kuudhi, huwezi ukatoa kauli ya kashfa tena isiyothibitika kwa kiongozi au mwanachama yoyote, na baadaye Mungu jalia akaja akawa ni kiongozi wako mkubwa wa kitaifa, alafu ukaja ukafanya naye kazi. Kisiasa hilo jambo linakuwa ni gumu. Au la, Mungure kwa kuwa ni mtu aliyechaguliwa na wanachama, anahitajika aje hadharani aombe radhi na aseme hadharani kwamba nilikosea, naombeni mnisamehe. Wanachama tumfikirie kama tutamsamehe au la.
Kuwajibika kisiasa ni nini? Kuna watu hawajaelewa hapa.
Kuwajibika kisiasa ni kuachia nafasi alionayo. Namna ya pekee Mungure anaweza kuwajibika kisiasa ni kuachia mwenyekiti wa mkoa. Unakuwaje mwenyekiti wa mkoa ambao unaenda kuhudhuria vikao vya kitaifa? Vikao hivi vinaongozwa na mtu ambaye umemtukana. Mnawezaje mkakaa kwenye kikao na mtu ambaye umemtukana?
Labda kosa lake lilikuwa lipi? Kwa sababu kuna wenyeviti wengi pia walionyesha kwamba wanamuunga mkono Mbowe na sio Lissu. Yeye alienda au alivuka mipaka ipi ambayo unaona alikosea hadi unayeita ni matusi kwa mwenyekiti wa sasa ambaye ni Lissu?
Yeye alifika mbali kwa sababu kumuunga mkono Mbowe ilikuwa ni swala la kidemokrasia, lakini kumtukana kiongozi hiyo sio demokrasia. Sasa yeye alivuka mipaka ya kidemokrasia akaenda mpaka kwenye mambo ambayo hayaeleweki na hatujui Mungure ni Mungure yupi. Mimi nachoona kuna virus imempiga Mungure na Mbowe, kwa sababu Mbowe wetu ambaye tulimjua kabla ya kuingia magereza sio Mbowe aliyotoka magereza, na Mungure wa uchaguzi sio Mungure wa kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo Mungure ajitafakari.
Haya, wanachama wa kawaida sasa asipojitafakari, asipofanya kitu chochote, nyinyi mtawezaje kufanya naye kazi?
Mimi nadhani kwa sisi wanachama tuna moja kati ya mambo mawili. Tuna haki ya kumwajibisha kwa kuwa ni kiongozi wetu. Atakapokataa kuwajibika, tuna haki ya kuamua sisi kumwajibisha. Lakini pia kumpuuza ni sehemu ya kumwajibisha, kwa sababu utaratibu ambao sisi tumejiwekea na hata mwenyekiti wetu mpya Tundu Lissu amesema hatutakuwa watu wa visasi. Moja ya vitu ambavyo tutaenda kufanya ni kujenga chama na sio kulipa visasi. Kwa hiyo Mungure tutamchukulia ni mropokaji kama Yeriko Nyerere. Leo hii ukisema tumjadili Mungure ni sawa na kusema tumjadili Yeriko Nyerere. Hawa dawa yao ni kuwapuuza. Twendeni tukafanye kazi ya chama ili tuonyeshe ya kwamba kuna tofauti ya kile chama ambacho kilikuwa kinaongozwa na Mbowe na kuna tofauti ya chama kinachoongozwa na mtu ambaye hana ndimi mbili.
Kauli ipi ambayo iliwakera sana wanachama wa Chadema kuhusiana na kile alichokiongea mwenyekiti wenu Mungure? Nikiwa swali la mwisho kwake, alafu tuende kwenye maswali mengine.
Moja ya kauli aliyotoa kwa mwenyekiti ikiwemo kutaja ya kwamba mwenyekiti wetu sisi ni Mbelgiji. Mwenyekiti wetu sisi Ambaye alikuwa mgombea kipindi kile sio Mtanzania, ni mtu ambaye visa yake iko karibu, ni mtu wa kutoka toka. Kwa hiyo watu wakimchagua siku moja baada ya uchaguzi atakimbia nchi. Haya ni maneno ambayo kwa kweli alipituka mipaka ya kidemokrasia. Lissu ni Mtanzania na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hairuhusu uraia pacha. Akisema ni raia wa nchi nyingine na bado serikali inamtambua Lissu kama Mtanzania, itabidi atueleze kwamba ametolea wapi taarifa wakati uhamiaji hizo taarifa hawana.
Mwandishi, ninachotaka nimshauri Mungure, kwa sababu Mungure namfahamu kwa tabia yake moja kubwa sana. Tabia ya Mungure siku zote ni ya migogoro. Alivyokuwa katibu wa jimbo la Arumeru Mashariki alisababisha chama kigawanyika. Hiyo ni moja. Lakini pia tangu amekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Arusha, maeneo mengi watu wamekuwa wakitofautiana. Kwa hiyo amekuwa ni sehemu ya migogoro. Kwa ushauri wangu mimi, anatakiwa aende na wakati na abadilike. Hiyo tabia ya migogoro aiache, lakini aende na wakati jinsi unavyokwenda. Hilo tu.
Alichokifanya kwa Lissu afanyaje? Aombe radhi ama jiuzuru?
Alichokifanya kwa Lissu ni ukweli, amemkosea mkuu wake wa kazi, anatakiwa kumwambia samahani. Yaani ndicho ambacho anahitaji kusema kwa sasa. Vinginevyo atakuwa anafanya kazi kwa shida sana.
Kwanza issue ya Mheshimiwa Mungure na mheshimu kama mwenyekiti wa mkoa, ila pale tu aliongea kwa sababu ya ushabiki wake kwa upande wa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini kuna kitu ambacho watu nikiweke sawa na naomba niwaambie Watanzania na wanachadema. Mheshimiwa Mungure yale alikuwa ni maono yake na mawazo yake, sio ya mkoa wa Arusha wala watu wa Arusha. Ndio maana kwenye press yake alikuwa na katibu wa jimbo, ila katibu wa jimbo alikuwa kama mpenzi mtazamaji, alikuwa anamsikiliza tu anavyoongea, alivyomaliza akaenda shughuli zake.
Kwa hiyo afanye nini sasa hivi?
Nafikiri wanasema hivi, ukishindwa kushindana nao basi ungana nao. Mimi ni mshauri tu aungane na hii jahazi, shughuli imekuwa ngumu. Yaani mimi nimwambie tu.
Mwenyekiti wa mkoa Mungure wakati anafanya ile press yake mara ya mwisho alisema ule ni msimamo wa mkoa wa Arusha, mnaenda na Mbowe. Sasa ni wakati gani ambapo mnakuwa pamoja na wakati gani mnakuwa tofauti, ikiwa wewe unasema kwamba wewe ulikuwa unasema kwamba unaenda na Lissu na ndipo maamuzi yako yalikuwa, au yalikuwa ni maamuzi yake binafsi yeye?
Asante. Yale yalikuwa ni maamuzi yake binafsi, si maamuzi ya wana wa Arusha, si maamuzi ya wapiga kura wa Arusha. Yale yalikuwa ni maamuzi yake binafsi. Ndio maana pia mliona katika matamko yake yote hakukuwa na viongozi wa jiji wa mkoa wa Arusha. Maana yake katiba yetu wapiga kura ni watu watatu. Kila jimbo, kila wilaya, mpiga kura ni mwenyekiti wa jimbo, katibu wa jimbo, na kuna nafasi ya mtu mmoja, mjumbe wa mkutano mkuu anaotoka mkutano mkuu kuiwakilisha taifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mkoa wetu wa Arusha ina majimbo 7 na kila jimbo, maana yake kwa sasa hivi mkoa wetu wa Arusha una majimbo 8, kwa sababu kichama mkoa jimbo la Ngorongoro liligawanywa kuwa majimbo mawili, Loliondo na Ngorongoro, yakajitegemea. Kwa hiyo kuna viongozi wa jimbo la Loliondo na viongozi wa jimbo la Ngorongoro, maana yake yameungana kuwa majimbo 8. Lakini pale mlivyoona kwenye presi yake hakukuwa na viongozi wa jimbo wa majimbo waliojitokeza kumuunga mkono kwa wakati huo au kuidhibitisha kauli kwamba sisi mkoa wa Arusha tunatoka na nani. Lakini yale yalikuwa ni maamuzi yake binafsi.
Kipi kifanyike ili muwe pamoja sasa?
Kwa sasa sisi chama chetu tunaamini katika demokrasia. Tumemaliza uchaguzi, tumevunja makundi.
Binafsi naomba hata kama kuna uwezekano wa kufukuzwa anafukuzwa.
Mwenyekiti afukuzwe?
Kama kuna uwezekano. Kwa sababu hiyo kashfa aliyotoa imeniuma mimi binafsi. Mungure sasa, mimi kwangu binafsi sio ajiuzulu kama ina.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing.
For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.